Kuna vitu gani ambavyo unazingatia kabla hujafanya collab na msanii?
Kitu cha kwanza talanta, kitu cha pili content, unaongea nini kwenye mziki wako, na kitu cha tatu ni
What makes Nadia Mukami that outstanding female artist hapa nchini Kenya?
Nadia.
Willy Paul ashai sema kabisa na inajulikana kwamba ni mtu ambaye anatamani sana kufanya kazi naye. Na ni miongoni mwa wasanii wazuri sana hapa nchini Kenya ambao watu wanawafuatilia sana. Inakuwaje kuhusiana na ombi lake na lengo lake na nia ya kuweza kutaka kufanya kazi naye?
Kama hakuelewa kwa nini nilikataa, shida iko kwake.
Kwa hivyo ulikataa kufanya collab.
Yes, nilikataa.
Misingi ya wewe kukataa kufanya collab labda inatokana na nini?
Ladies and gentlemen. May I have attention, attention, please?
Sanaipei Tande katika Mambo Mseto. So Sanaipei, wewe umeweza kujitahidi kubaki relevant. Ndio kwenye sanaa na kwenye muziki kuna panda shuka zake, lakini umejitahidi kuweza kuremain hapa ulipo.
Ye.
Muziki pia umekuwa na mabadiliko mengi. Huu muziki wetu wa Kenya umepitia mengi sana. Kuna kipindi wakati ule wewe unaanza kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa havipo kawaida. Kwanza kulikuwa kuna mambo ya Instagram, mambo ya nini. Sasa hivi Instagram na nini na kiki ni vitu ambavyo vinafanya muziki uweze kusogea.
Aha.
Naomba unipatie opinion yako kuhusiana na what is happening currently and how you're coping with it.
Okay. Well, I think kitu kimoja ambacho kimenisaidia ku remain relevant ni kwa sababu sifanyi vitu vya kutrend. I stay true to my music. Ile mziki mimi nataka kufanya, ile mziki ambayo ina impact. It's not so much ati nikikaa chini nataka kuandika hit. Mi naandika nyimbo ambayo najua itatouch watu. Unajua? Na kwa muda mrefu nimeweza kuendelea hivyo bila kubadilika with the changing, tusemeje, the changing trends. Yani kama ni style ya kuimba nitabadilisha. Okay? Kama ni genre nitajaribu genre nyingine tofauti. Lakini sito change content yangu kulingana na vile ama yale mambo yanayoimbwa. Okay? So I think ile ku stay true to my music and my reason ya kufanya ile mziki ndio imenisaidia sana.
Okay.
Ikija mambo ya kiki, like I said, mi sifatani na vile watu wanafanya. Na sifatani na mambo yanayo trend. Kama it doesn't work for me, si kitu nitakifanya. Na kiki doesn't work for me.
Okay.
Yeah.
What was the most boring kiki ambayo yani hiyo unasema tu, it's too much?
I think the first time kufanya, can I really call it kiki? Chaguo la Moyo.
Aha.
I think ile mambo ya kutoa picha za kama kiharusi harusi vile bila kusema ni nyimbo.
Aha.
At the time sikuwa nimeifikiria sana when Otile said, so we are posting pictures nini nini. Mimi nilikuwa na post tu picha maanake najua itaendelezwa na ngoma.
Aha.
But hiyo sasa watu wakaanza kusema, oh, kwani Sanaipei aliolewa na Otile?
Aha.
Mara watu wanauliza wazazi, ala, kulikuwa na pilau na mkutuita.
Aha. Aha.
So I think that's, niliboeka sana na hiyo. Sana.
Okay, ulifanya kazi nzuri sana na Otile Brown. Ushafikiria kufanya naye kazi pamoja? Are you guys still close? Have you thought of working together? Ama mlikuja mka strong?
The word close is very, I don't think that would be a word that would be used. Sisi ni wasanii, tunafanya kazi moja. Ikitubidi tuje pamoja kufanya kazi, tunafanya kazi. And that's about it. Yeah.
Hamna lingine la ziada. Sio washikaji ni.
Hayo ni mambo ya watu, mnapenda story nyingi sana. Wajua, inashangaza sana ya kwamba watu hawawezi kuona kuwa wasanii wawili of the opposite sex wanaweza kufanya kazi bila kufanya mambo mengine. And it's the same story ilianza pia na Kwaheri na Jua Kali. It was the same thing that was there.
Oh yeah.
Oh, lazima ni bwanake, lazima wako pamoja, lazima wamefanya nini. Ile ni kazi.
It was just a song.
It was just a song. And kitu kingine ambacho I pride myself in is ile kazi nitaifanya to the best of my ability. Tumefanya love song, inabidi tuifanye believable.
Yes, very true.
Tumefanya a sexual song, Ayana, inabidi tuifanye believable. Unaelewa? So mambo ya ati kuna mambo mengine zaidi kuliko ile kazi tunayofanya, hiyo nafikiri ni watu tu kujijengea mastori zao.
Oh, okay.
Yeah.
Tukija kwenye masuala na kufanya kazi na wasanii kama hiyo uliofanya labda na Otile Brown. Huwa mnaelewana vipi? Mnaelewana mkataba wenu kwamba ni split sheet, kwamba mnapata?
Kuna split sheet, kuna ile basi mimi nikiwa tayari kufanya collab na wewe pia nitakuita.
Aha.
Kwa hivyo ni vile mnakubaliana nyinyi wawili.
Kazi yako na Otile ilikuwa ni oh, kwa hivyo mnakula sare.
Kazi yangu na Otile ni split sheet. Tuseme hivyo.
Mbona hujasema tuseme hivi?
Maanake ilichukua muda kabla tuje tukubaliane, but
Kwa nini kulikuwa na changamoto?
Tulikuwa hatujakaa chini tukakubaliana. So yes.
Did you finally agree?
Yes, we did.
So saizi mnakula split.
Ah, saizi tuko sawa. Saizi tuko sawa. Of course it can't be half half. Haiwezi kuwa half half manake yeye ndio executive producer.
Okay.
Yeah.
Mbali na hapo kuna vitu gani ambavyo unazingatia kabla hujafanya collab na msanii?
Kitu cha kwanza talanta, kitu cha pili content, unaongea nini kwenye mziki wako, na kitu cha tatu ni unajibebaje mbele za watu. Unajiheshimu na unaheshimu watu wengine na unaheshimu mziki. Yeah.
Okay. Willy Paul ashaisema kabisa na inajulikana kwamba ni mtu ambaye anatamani sana kufanya kazi naye. Na ni miongoni mwa wasanii wazuri sana hapa nchini Kenya ambao watu wanawafuatilia sana. Inakuwaje kuhusiana na ombi lake na lengo lake na nia ya kuweza kutaka kufanya kazi naye?
Okay. Kitu cha kwanza ni hiyo ni kitu aliniomba privately kufanya collab na nikamjibu privately. So kama yeye hakuelewa, basi hiyo shida iko kwake. Kama hakuelewa kwa nini nilikataa, shida iko kwake.
Kwa hivyo ulikataa kufanya collab.
Yes, nilikataa.
Misingi ya wewe kukataa kufanya collab labda inatokana na nini?
Kama nilivyokuambia, he asked me privately, I answered privately.
Kwa hivyo kuna vitu havikukuridhisha.
Yes, kabisa.
Na je akiweka sawa?
Haitaweza. Nishamwambia. Sipendi kuidiscuss manake yule ni msanii ambaye ana wafuasi wake. Kuna watu wanapendelea mziki wake. So mambo niliyomwambia ni mambo private.
Okay, kwa hivyo itabaki kuwa private.
Itabaki kuwa private manake yani I don't know how to put it. I think kama msanii umeomba mwenzako collabo na akakataa, ni it is my right kusema yes na kusema no.
Kwani ametumia juhudi zingine labda kujaribu kupata collab? Amesisitiza sana.
Amejaribu one too many times. Na tangu pale mwanzo nilikuwa nishasema no. So ibakie hapo. I don't have to explain myself to anyone.
Okay.
Yes.
So hata nikimwombea nikisema jamani mnaomba.
Including you, Tuva. Haibadiliki, si mambo na ni nani atakuombea ama ni kitu gani utakifanya.
Okay. Ni msimamo binafsi.
Yeah, so ishe watu waachane na hiyo story bana.
Ipite.
Pita ishapita na haku unajua this is something nashinda nikisema, naambia watu wengi sana. Me have no gray areas. Niko na no na niko na yes. Na no yangu haitobadilika.
Na yes ni yes.
Yes, because nimezingatia mambo mengi sana kabla niseme yes na kabla niseme no.
Where are we failing as artists in Kenya? Kitu gani ambacho unahisi kwamba hapa tuna fail? Tukirekebisha kwa sababu una experience. Tukirekebisha tunaweza sogea sana.
No, that's a very tricky thing to answer kwa sababu watu wanaenda na mziki vile inaenda globally. And tunao wasanii wanaimba vizuri sana. Lakini nafikiri in Kenya the structure, hakuna structure ya kusupport msanii in the right way. Hiyo ndio shida because wasanii wako labda si mainstream, cause kama mimi sasa in the female side naweza kukuambia kuna wasichana wengi sana wanaimba na nitawataja watu kama kina Chemutai Sage, The Only Rosa, Karun, au ni wasichana wanaimba, yani
Sauti kweli.
sauti nzuri sana, but hawako kwenye mainstream kwa sababu labda watu first of all hawataki ku appreciate the niche of music that they do. Lakini mostly mi nafikiria ni structures. We have no structures to promote the artist.
Okay.
Yes.
What makes Nadia Mukami that outstanding female artist hapa nchini Kenya?
Nadia is a hard worker. Nadia anahakikisha kwamba akitoa mziki imefika kila kona ya na si ya nchi tu, East Africa na huko majuu. Kama juzi si ametoka States, amefanya tour. I mean, ni mtu ambaye anajituma sana na haogopi kuuliza.
Anajituma sana.
Kama kuna time nafikiri alitoa ngoma akaget presenters kufanya, radio presenters kufanya short clip. Unajua hiyo inasukuma, it goes a long way sana. Yes, so she's not afraid to take the step, to take the risk.
Okay. How was it working with her katika ile collab ya One?
Very nice. Very nice.
The idea mlijenga pamoja,
Hata mimi niliingia studio nikaambiwa fanya hivi hivi hivi, nikafanya hivi hivi hivi. Yeye ndio ameandika nyimbo nzima yote.
hata mistari yako. Kandi,
Delivery tu ndio yangu na adlibs na harmonies. Hizo tu ndio zangu.
she's amazing.
She is.
She is amazing.